Yes, uhali gani mabibi na mabwana popote pale mlipo. I hope mko poa, mna enjoy life na mambo yenu yanakwenda super kabisa kama sio dizeli. Mimi naitwa Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti. Popote pale ulipo, mimi nikuombe uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili uwe wa kwanza kupata notification. Na hapa I mean once tunapoweka zile trending news, info, all update stories zote za town, you make sure that's your number one. Kuna burudani, kuna raha ya kuipata content ukiwa kwa mara ya kwanza unaipata. Sasa leo bana, mada nilokuwa nayo ni of course, hapa katikati mambo yamekuwa ni mengi, wiki hii imekuwa na mambo mengi sana, lakini kwa saizi jambo ambalo nataka tulidiscuss kwa mapana na marefu ni kitendo ambacho naweza nikakiita ilikuwa ni surprise package. Hakuna mtu ambaye alifikiria, hakuna mtu ambaye alidhani, hakuna mtu ambaye alijua ili jambo linaweza kutokea. Pipi Jojo amesaini ama tunaweza tukasema amesainiwa na the African Princess iliyoko chini ya Nandy ambaye ni mkurugenzi, na for the first time unaona namna ambavyo Nandy hajatumia nguvu kubwa kwenye kumtambulisha Pipi Jojo, nguvu imekuwa ni ndogo, na hii ni kwa sababu sisemi kwamba hajawekeza. Nandy hakuwa na sababu ya kuwekeza sana, kwa sababu tayari Pipi Jojo alikuwa ni mkubwa, yaani alikuwa tayari ni alishakuwa mkubwa. Kwa hiyo ni kama Nandy ameteleza na ganda la ndizi. Angalia namna ambavyo Pipi Jojo amepokelewa baada ya kusainiwa na Nandy, alafu angalia wakati Yammy anatambulishwa the African Princess, ilimchukua muda kidogo mpaka watu kuanza kumtamka Yammy. Imekuwa ni tofauti kwa Pipi Jojo. Sasa hapa ndipo ambapo mahali ambapo nataka tuchanganue vizuri kwa mapana na marefu, mimi na wewe, ngazi kwa ngazi, wewe ukiwa unashusha comment yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section, na mimi hapa nikiwa natumia kipaza changu kuhakikisha naleta fakti zile ambazo binafsi nimezitazama. Sasa nilitaka kusema kwamba kwanza Nandy amekosea, mimi niwe muwazi, Nandy kwenye hili amekosea, na Nandy amemkosea Chief Goodlove kusema na ukweli, lakini pia Pipi Jojo naye pia ni kama amemkosea Chief Goodlove. Ukiliangalia hili unalipatia picha, ni ngumu sana kwamba mara baada ya Nandy amini Chief Goodlove kuvurugana kiakili pamoja na Pipi Jojo ama kuachana, kwamba jambo hili ndo linaweza likapelekea Nandy kumsainisha haraka. Kwa hiyo unaanza kupata picha kwamba upo uwezekano huenda wakati hata Nandy amini Pipi Jojo yuko the African Princess, kulikuwa kuna conversation between Nandy na Pipi Jojo. Kwa hiyo tunaanza kuunganisha doti kwamba huenda pia Nandy inawezekana amehusika katika kwa namna moja ama nyingine kumtoa Pipi Jojo kutoka Chief Loot Music. Hiyo sababu unaweza ukaiangalia kwa upande wa pili. Kwa hiyo unaona kabisa dalili hizo zipo. Sasa unajaribu kujiuliza, ukiangalia ukubwa wa Nandy alafu ukija kuangalia brand ya Nandy, ni kwa nini alishindwa kukaa chini labda kuzungumza na Chief Goodlove ama umemchukua mfano umemchukua let's say Pipi Jojo, alafu baada ya wewe kuwa umemtambulisha na kila kitu, akaja Chief Goodlove akasema mimi niliwekeza kiasi fulani. Mwanzo hakudai, lakini saizi akaja akadai kitu ambacho kinaeleweka kwamba yeye Chief Goodlove ni mtu ambaye aliwekeza pakubwa sana kwa Pipi Jojo. So naona kama Nandy ni kwa namna moja ama nyingine ni kama anajiingiza kwenye balaa ambalo kulikuwa hakuna sababu ya yeye kujiingiza. Na kwa nini yeye Nandy labda hakuwa mwepesi kujaribu labda kuwasiliana na Chief Goodlove, labda kujua kwamba bana umemwachia, umemwacha moja kwa moja ama umemwacha kwa muda mfupi, kuna kiasi chochote unachokidai ama hudai. So kwangu binafsi naona kulikuwa hakuna haja ya yeye Nandy ku jump into Pipi Jojo moja kwa moja, kumsainisha mkataba, kuanza kufanya naye kazi moja kwa moja. Kulikuwa kuna kila sababu ya yeye mwenyewe kuanza kumtafuta Chief Goodlove na kuanza kuzungumza na mambo yangeweza kusetwa na yakaisha. So all in all, mimi nilichotaka kuja kukizungumza hapa mbele yenu ni namna ambavyo ni kama kuna kauswahili ambako kametumika kwenye kumsaini Pipi Jojo kwa sababu alikuwa chini ya lebo. Of course lebo ilitangaza kuachana naye, lakini how sure you are kwamba Chief Goodlove hadai kiasi chochote pamoja na kwamba aliachana naye?
Upo uwezekano labda Chief Godlove aliachana naye na hakutaka kutangaza madai yake kwa public kwamba namdai hiki na hiki na hiki na hiki. Huenda madai yao yako chini chini. So hapa ni kama Nandy amekurupuka na labda watu ambao wako karibu naye kwa ajili ya kumshauri, kukaa naye, kuzungumza naye. Najaribu kufikiria ni busara gani ambayo wameitumia kumruhusu Nandy kumsaini Pipi Jojo ikiwa bado hujaweza kukaa chini na management iliyokuwa naye na hujaona let's say labda Pipi Jojo kuna vitu gani ambavyo alifanyiwa, anadaiwa, anatakiwa kulipa, hadaiwi au chochote kile ambacho unakihisi labda kilikuwepo. Lakini unapozungumza na Chief Godlove maana yake unapata baraka kwa Chief Godlove, lakini pia unakuwa umetoa heshima kwa Chief Godlove kwamba aliwekeza na hakudai chochote, either anadai au hadai. Umeonyesha respect kwa yule mtu ambaye aliwekeza kwa Pipi Jojo. Umeonyesha respect kwa mtu ambaye alimraise Pipi Jojo na kumfanya Pipi Jojo kuwa mkubwa mpaka kufikia yeye Nandy anamchukua Pipi Jojo akiwa tayari ni mkubwa na hatumii nguvu kubwa sana kwenye kumuintroduce. So kwangu mimi naona ni makosa makubwa sana ambayo ameyafanya. All in all, what I can say kwa Pipi Jojo ni kwamba ni moja ya wasanii ambao wamebarikiwa vipaji vikubwa sana na anajua kuimba, sauti anayo, muonekano upo. Apart from that, namuona ni binti ambaye ni mkimya, ni binti ambaye ni rahisi yeye kufuata instruction ama utaratibu kwa namna ambavyo namuona ukimya, ingawa sio rahisi kumzungumzia moja kwa moja kwa sababu hujawahi kukaa naye kwa ukaribu zaidi. Lakini bado Nandy kwa upande mwingine bado hajachelewa, yeye pamoja na management yake bado hajachelewa, bado anaweza akataka baraka kutoka kwa Chief Godlove mwenyewe kwamba bana, sisi bana tumemsaini, ingawa mwanzo hatukukufata, hatukuhitaji kuzungumza na wewe, lakini tumekuja kwamba tumegundua tumekosea hapa na hapa na hapa, hatukufanya sahihi, so saa hizi tumekufata ili tuweze kusort out mambo, na kama kuna quarrels, kuna changamoto yoyote ambayo imetokea baina yenu, basi muweze kusort out na hatimaye Pipi Jojo apate baraka kutoka kwa Chief Godlove. Nayo ni kitu ambacho kitamsaidia kukua, kwa sababu end of the day Chief aliwekeza vya kutosha sana kwa Pipi Jojo. So hayo ni yangu ambayo binafsi kama Mr. Pimbi nimeyaona kwa kupitia hiki ambacho Pipi Jojo pamoja na Nandy wamekifanya. Unaweza kuwa pia una maoni yako, una busara zako, una fakti zako, una maono yako. Niambie we binafsi hapo kwenye comment section nini maoni yako juu ya hiki ambacho ama mada ambayo nimeileta hapa. Unaweza ukatilisha comment yako hapo chini na mambo yakaenda sawa bin sahia. Naitwa Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fact. Until next time.